Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu kunako kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa nchi ya Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki tulikuwa tukiwakilishwa na klabu ya soka ya Simba, na Simba wameweza kufanikiwa kwenda hatua inayofuatia, yani robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa katika michezo sita ambayo Simba wameweza kucheza, tunashuhudia kuna wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora sana, kwa hiyo wameweza kuchaguliwa katika kikosi bora hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Tumeshuhudia na tumezoea kuona kikosi cha wiki hadi wiki, kwa sababu tumeshuhudia wiki sita michezo ya kombe la shirikisho ikichezwa. Sasa overall ya wachezaji ambao wamefanya vizuri katika michezo yote sita ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki unaikubali Simba na wewe ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, ukiamini Simba watakwenda kutoboa mpaka robo fainali na kwenda nusu fainali na kwenda fainali kabisa na kuubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section, katuambie wewe ni mshabiki kindakindaki unayefuatilia Simba ukiwa wapi? Hebu tuambie neno la comment hapo kuthibitisha na kufurahia ushindi ambao Simba wameweza kupata wa kwenda robo fainali. Kwa comment zako hapo zitatosha sana kuiboost ama kuisupport klabu ya soka ya Simba. Sasa kwa upande wa kikosi bora hatua ya makundi kombe la shirikisho ni kama ifuatavyo. Golikipa namba 1 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Muniri Mohamed. Muniri Mohamed ni golikipa wa RS Berkane ya nchini Morocco, ambapo golikipa huyu tunaona katika michezo sita ameweza kupata clean sheet 4, yani katika michezo minne hajaruhusu nyavu zake kutikisika, na alikuwa katika kiwango bora akifanya saves nyingi za maana, na ameweza kuingia katika kikosi bora kwa wiki kwa overall ama wastani wa 7.9 kati ya 10. Fullback namba 2 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Shomari Kapombe, Show me the way. Kapombe amekuwa na kiwango bora sana katika mechi ambazo amechezea Simba Sports Club kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchango wake ni mkubwa sana kwa Simba Sports Club. Tunashuhudia Kapombe katika mechi sita ambazo amecheza akiwa na uzi wa Simba ametoa assist moja pekee, lakini mchezaji huyu tunaona ameingia katika kikosi bora cha hatua ya makundi akiwa na wastani wa 7.4 kati ya 10. Eneo la fullback namba 3 amechaguliwa Houari Bauche. Bauche ni fullback wa klabu ya soka ya csconstantine ya nchini Algeria. Beki huyu alikuwa katika kiwango bora sana, ambapo tunashuhudia amehusika katika mabao mawili kwa sababu ametoa assist ya bao moja na kufunga bao moja katika michezo yote sita ambayo amecheza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5 kati ya 10. Eneo la center back namba 4 amechaguliwa Esafu Dayo. Huyu ni center back wa klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. Center back huyu alikuwa katika kiwango bora sana katika michezo ya kombe la shirikisho kwa sababu amehusika katika magoli 5 katika michezo sita aliyocheza, akifunga magoli 3 akitoa assist 2. Huyo ni beki wa katikati, lakini alikuwa katika kiwango bora sana na ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.1. Hiki ni kikosi cha hatua ya makundi, ameingia kwa wastani wa 8.1 kati ya 10. Huku center back namba 5 akichaguliwa Saadi Redwan. Saadi Redwan ndiye mchezaji ambaye alikuwa katika kiwango bora sana kunako michuano mikubwa kombe la shirikisho. Saadi Redwan ni mchezaji wa USM Alger. Huu ni kitasa haswa, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amefunga mabao mawili tu pekee, lakini alikuwa katika ni hodari sana wa kuzuia. Na center back huyu ameingia katika kikosi cha hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa wastani wa 7.6 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas Kofi Dakoi. Dakoi ni kiungo haswa ambaye anajua kudefense ama kulinda, na mchezaji ambaye anajua kuchezesha, ni mchezaji ambaye ni modern, anacheza modern football, hachezi sana rafu, anajua kunusa sehemu za hatari. Na tunafahamu wote Kofi Dakoi ni miongoni mwa viungo ambao alikuwa katika kiwango bora sana na kuiwezesha ASEC Mimosas kwenda robo finali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kiungo huyu ameingia katika kikosi bora hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa wastani wa 7.5 kati ya 10. Eneo la winga namba 7 hapa amechaguliwa Kibu Dennis Prosper, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hakika Kibu Dennis ni miongoni mwa nyota wa Simba ambao wamecheza kwa michuano hii ya kombe la shirikisho katika kiwango cha hali ya juu kuanzia ku defense mpaka kushinda. Mpaka sasa Kibu Dennis Prosper amefunga magoli 3 kunako kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mchezaji huyu tunaona ndiye mchezaji ambaye ameongoza kwa kupiga mashuti kuliko mchezaji yote ule kunako kombe la shirikisho, ambapo wastani wake kupiga mashuti ni 3.8, na Kibu Dennis Prosper ameingia katika kikosi cha hatua ya makundi kombe la shirikisho akiwa na wastani wa 7.9 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 8 amechaguliwa Brahim Dibi. Brahim Dibi ni miongoni mwa viungo hatari kabisa kutokea CS Constantine ya pale nchini Algeria. Kiungo huyu tunaona amehusika mara kwa mara kuipa ushindi klabu ya soka ya CS Constantine, na tunaona mpaka sasa kunako hatua makundi aliweza kufunga mabao 2 na kutoa assist 3, yani kiufupi amehusika katika magoli 5 ndani ya CS Constantine na ameweza kuingia katika kikosi bora hatua ya makundi akiwa na wastani wa 8.6 kati ya 10. Mshambuliaji namba 9 ambaye ameweza kuchaguliwa ndiye top scorer katika michuano ya kombe la shirikisho msimu hapa, tukienda kumuongelea Abdel Fattah Ismail. Abdel Fattah ni mchezaji anacheza USM Alger ya pale nchini Algeria. Mpaka sasa Abdel Fattah ndio mchezaji ambaye amehusika katika magoli mengi kuliko mchezaji yoyote na ndiye kinara katika orodha ya kupachika mabao akiwa amefunga magoli 5, ndiye top scorer kunako kombe la shirikisho huku akitoa assist 2. Kwa hiyo amehusika katika mabao 7 katika michezo ambayo SM Alger wameweza kucheza na ameweza kuingia katika kikosi bora cha hatua makundi kwa wastani wa 9.0 kati ya 10. Lakini kiungo namba 10 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Jean Charles Ahoua, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ahoua amekuwa na kiwango bora sana katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jean Charles Ahoua tunaona amehusika katika magoli 4 ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ambayo ameitumikia Simba. Amefunga mabao 2 na kutoa assist 2. Kumbuka Simba wameshinda mabao 8 mpaka sasa hatua ya makundi. Kwa hiyo Ahoua amechangia nusu ya magoli ambayo Simba wameyapata, kwa sababu Simba amefunga magoli 8 huku yeye akihusika katika mabao 4. Kwa hiyo ni mchezaji hatari kweli kweli ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Na Ahoua ameingia kama kiungo namba 10 akiwa na wastani wa 8.5 kati ya 10. Lakini winga namba 11 hapa amechaguliwa mchezaji kinara na muongoza mashambulizi katika kikosi cha timu ya soka ya Zamalek, Zizu. Zizu ni winga hatari kabisa hapa barani Afrika na ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa pindi unapokutana naye. Mchezaji huyu tunaona mpaka sasa naye amehusika katika magoli 4 kunako kombe la shirikisho barani Afrika akifunga mabao 2 na kutoa assist 2. Zizo ameingia katika kikosi bora cha hatua makundi kombe la shirikisho akiwa na wastani wa 8.2 kati ya 10. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi bora hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Simba wakiingiza wachezaji watatu, yani Kapombe, Kibu Dennis na Jean Charles Ahoua, huku klabu ya soka ya Zamalek wao wakimuingiza mchezaji mmoja. Klabu ya RS Berkane wakiingiza wachezaji wawili, klabu ya USM Alger wakiingiza wachezaji wawili na klabu ya ASEC Mimosas wao wakimuingiza mchezaji mmoja na Constantine nao pia wameingiza wachezaji wawili. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi bora hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025.